After finish.
After finish we play. Why no what we don't that? One group, one group. Seven players.
Nani? Bwana. Wewe mwendawazimu nini kichoko kama maiki ya mkuke?
Wenjeni bana huku magrupu haya mawili.
One player, one player come, one player come.
Ah, wewe.
One come.
Huku mimi ndo mwanzilishi wa kundi toka mwaka 2020. No.
Farida ukibwana.
Mimi ndo mwanzilishi wa kundi 2020.
Okay.
Sasa ni timu moja, mtaki tena.
Let's play, yeah, we go, yeah.
Wapi wapi?
Wapi waingie.
Ah, jamani. Ah, usiongeze bana, utaua watu. Yaani watu wengi hapa ndio wanaongeza. Sawa, ongeza.
Eight. Tu joues avec la six?
Utaua.
Tomorrow they are not present.
Inafuata ni Young Africans ya Tabora United ambaye hata kilabu cha pili ya Tabora kwenda kuwakabili hao Tabora United. Na ikumbuke tu msimu wa huu duru ya kwanza Young Africans alikubali kichapo cha magoli 3-1. Hii leo wanajiuliza tena watakuwa wanafanya pale ambapo walipoanza katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ambao walipoteza kwa
Mengi akizungumzwa mengi sana Tina Mwagala ambaye ni msemaji wa
ambapo
amekuwa
wachezaji ambao tunawaona hivi sasa ni
Pia
Wamejiandaa kwenda kuwakabili Tabora, na ikumbukwe tu msimu wa mwaka msimu uliopita, msimu huu kwa maana kwamba duru ya kwanza Young Africans alifanikiwa kukubali kichapo cha magoli 3-1, na hii leo wanaenda kujiuliza tena kwa klabu ya Tabora kitu gani ambacho kinaendelea.
Mtazamaji wa Ayoma Media, kikosi cha wananchi Young Africans Sports Club kikiwa kinafanya mazoezi yake ya mwisho hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, kujiandaa na mchezo wa kesho baina yao wakiwa wageni dhidi ya wenyeji wao katika ardhi hii ya Tabora, Nyuki Tabora United. Mechi itachezwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi majira ya saa 10 jioni. Mchezo ambao umekwisha anza kuteka hisia za watu wengi. Okay.
Anga zako tafadhali sana.
Wewe sogea hapo, mkae hapa. Sitaki nyau wakutolea.
Mimi nakufanyia.
Ah, wakutoa.